Vitu viwili ambavyo haviwezi kusahaulika na mtu aliye na akili timamu. Jambo la kwanza ambalo mtu mwenye akili hawezi kusahau katika maisha yake ni mambo mabaya aliyotendewa. Yaani mambo mabaya ambayo mtu anakutendea, yule mtu ambaye alikuona ukiwa unazama kwenye maji alishindwa kukunyoshea mkono ya kukuokoa, huwezi kumsahau. Mtu ambaye alikusaliti sio mtu wa kusahaulika. Mtu ambaye alijaribu kukuua, yaani sio rahisi yule mtu picha yake itoke kwenye akili yako. Mtu ambaye alikutendea mambo ambayo sio ya kiutu, yaani ni mtu ambaye hawezi kusahaulika. Ndio maana niko na kushauri rafiki yangu naye nitazama ya kwamba kuwa mtu mwema, acha tabia ya kutendeana mabaya. Usifikiri yale mabaya unayoyatenda yatasahaulika. Usifikiri yale mabaya ambayo unatendea watu kwamba yatapita hivyo tu, yatapita hivyo. Yaani nikwambie, hata kama utasamehewa, hata kama mtu atakusamehe, Mungu atakusamehe, lakini yale mambo mabaya unayoyatenda, yale mambo mabaya uliyoyatenda hayawezi kusahaulika. Usipende jina lako likumbukwe tu kwa mabaya. Yaani mtu akikutaja, mtu akisema tu jina lako, mtu akikukumbuka anakumbuka mabaya. Usiruhusu mambo kama haya kwenye maisha yako. Jitahidi sana kuacha kutendeana mabaya, acha kupeana masumu. Wewe, acha usaliti. Utakumbukwa kwa mabaya, hata kama hatutajua jina lako, hata kama hatutajua ni wewe, lakini yale mabaya tutanena, maneno mabaya yatasemeka kwa ajili yako sababu ya mabaya unayoyatenda. Acha yale mabaya, acha, stop. Mtu wa pili ambaye hawezi kusahaulika ni mtu ambaye alitenda mema. Mtu ambaye alikutendea mazuri, usiwahi kumsahau katika maisha yako. Mtu ambaye alikunyoshea mkono wakati ulitaka kuzama kwenye maji, wengine walikuacha, lakini yule mtu akakunyoshea mkono akakuokoa, usisubutu kumsahau katika maisha yako. Wakati watu wote wamekuacha, mtu ambaye alikukumbatia akaona thamani yako akakukaribia, usimsahau katika maisha yako. Mtu ambaye alikusaidia wakati watu wote walishindwa kukusaidia, watu ndugu zako walikuwa na uwezo wa kukusaidia, hawakukusaidia, yule mtu aliyekusaidia akakupa kidogo, hata kama ni kidogo, lakini alikupa kwa moyo, usiwahi kumsahau katika maisha yako. Usiwahi kumsahau. Mtu ambaye aliona thamani yako, akaona mazuri yako, wakati watu wote walikudisqualify, wakaona mabaya, wakakusema vibaya, yule mtu akakutetea, akasema we ni mtu mzuri, akawa mwaminifu kwako. Yaani nikwambie, si mtu wa kusahau katika maisha. Ndio maana ninakutia moyo wewe ambao unatenda mema, wewe ambaye unasaidia watu, wewe ambaye unakuwa na roho ya kuwachukulia watu. Endelea hivyo, endelea hivyo. Jitahidi sana tena kutenda mazuri, endelea kutenda mazuri zaidi na zaidi. Nikwambie, Mungu atakukumbuka, watu watakukumbuka kwa mazuri unayoyatenda. Na hata wewe usipokula matunda ya mema unayoyatenda, watoto wako, watoto wa watoto wako, kwa mazuri unayoyatenda watakumbukwa. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Biblia nasema Daudi akasema, hakuna mtu aliyesalia kwenye familia ya Sauli nimtendee mema. Familia ya Sauli wote walikuwa wamepotea, lakini kwa ajili ya mema yule Mefiboshet ambaye alikuwa hafai hata kusogelea mfalme, alikuwa kiwete, lakini Bible inasema alikaa kwenye meza ya mfalme, alikula mazuri ya mema ambayo wazazi wake walitenda, ambayo watu ambao walikuwa wamekufa walitenda. Mtoto alikuja kula mazuri ya mema, ya matendo mazuri ambayo wazazi walitenda. Ndio maana nakutia moyo, endelea kutenda mazuri. Watoto wako na watoto wa watoto wako watakula mazuri ya mema unayoyatenda. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Mahali ambapo unatoa ili umpe mtu, acha Mungu azidishe maradufu. Kile kitu ambacho umepoteza kwa ajili ya mtu mwingine, acha Mungu akujaze tena nguvu. Yaani muda ambao umepoteza kwa ajili ya watu wengine, Mungu akupe maisha marefu, uishi miaka mingi ili uone mazuri na mema ya kutenda mema. Mungu akubariki wewe unayetenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Share hii video, share hii video kwa watu wengi, na hakikisha umenifollow kwenye TikTok Bienvenu Wanzire, kwenye Facebook Bienvenu Wanzire, na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienvenu Wanzire TV. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema mpaka ushangae. Mwah.
I love you so much.